Elimu na ibada ni vitu viwili vinavyoenda sambamba. Bila elimu huwezi kuwa na ibada iliyokamilika, na unapowasilimisha watu, kitu cha kwanza ni kuwapatia elimu kabla ya ibada, ili ibada zao ziwe salama. Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya amezindua rasmi ujenzi wa boma la madrasa katika kijiji cha Idodoma unaotarajiwa kukamilika hivi karibuni.
Wa madrasa yetu ya hapa Idodoma ambao kwa juhudi zako ulizozifanya tayari msingi umeshachimbwa na mafundi ndo hawa tayari leo wanaanza kuweka tofali chini. Jana walikuwa wanachimba na kuseti na kuweka mchanga. Kwa leo rasmi wanaanza kuweka tofali kama ambavyo na wewe mwenyewe umeshiriki kuweka tofali. Alhamdulillah, leo ndio rasmi wanaanza kujenga. Hizi ni juhudi zako shekhe wetu, tunakushukuru sana kwa juhudi ambazo unazifanya hasa huku vijijini.
Tukiwa katika harakati zetu za vijijini, na leo hii tuko katika kijiji cha Idodoma. Kijiji hiki tumefanya harakati sana sana sana, na hivi sasa alhamdulillah tunaendelea, Mheshimiwa Shekhe wa kata hii, tunaendelea na ujenzi wetu wa madrasa ambao ndio huu. Na mimi nilikuwa nikitoa wito sana kwa jamii ambao inaojenga misikiti, kwa wafadhili ambao wanaojenga misikiti, kwamba mnapokuwa mnajenga msikiti mjitahidi sana mjenge msikiti na mjenge madrasa hapo hapo, na mjenge nyumba ya mwalimu na nyumba ya imamu.
Naam.
Hawa watu hawa wakiwa pamoja, huduma ya msikitini inakuwa ni rahisi sana. Sio watu tunajenga msikiti alafu tukishajenga msikiti unamkuta imamu anakaa mbali na msikiti, unakuta mwalimu wa madrasa anakaa mbali na msikiti. Kwa hiyo ndio inakuwa ule utendaji hauwi mzuri. Kwa hiyo wito wangu kwanza, tujenge madrasa wafadhili. Tukishajenga madrasa tujenge na nyumba ya mwalimu. Tukishajenga nyumba ya mwalimu na nyumba ya imamu, na kisha tujenge msikiti, ili huduma yote hii ipatikane kwa wakati mmoja.
Nalilomba sana ushehe wa mkoa, shehe wa kata, buli lushiku bapela ukwiza ukutulola ikaji jise umo tulendelea. Ihaha tuli habujenzi bo madrasa. Nijiliwa jise tumoyombelaga ushehe mkoa, mandolo gakocha dalya mpaka lyakwila imi tulizenga. Tulinshukuru sana buli ikanza wiza ukutushuhudia umo tulihangaikila.
Ismail Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.